Zipo tafiti mbalimbali ambazo zinaelezwa kuhusiana na ugonjwa wa saratani, ikiwemo tafiti ambazo zimetolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, ambayo inaonyesha kwamba saratani inasababisha vifo karibu milioni 10, na hii ilitokea mwaka 2020, lakini kumekuwa pia na wastani wa karibu kifo kimoja kwa watu 6. Lakini tutafahamu mengi kutoka kwako.
Sawa.
Pengine kwanza tufahamu ni aina gani ya saratani zaidi ambazo zinaonekana kuwa hatarishi hapa nchini.
Saratani ziko katika makundi ambazo kuna zile ambazo zinawaathiri wanaume na kuna zile ambazo zinawaathiri wanawake na kuna zile ambazo zinawaathiri watoto. Lakini tukiongelea kwa watu wazima, zile ambazo zinawaathiri sana wakina mama, saratani inayoongoza ni saratani ya mlango wa kizazi. Kwa takriban miaka 5 imekuwa ikiongoza, ikifuatiwa na saratani ya matiti kwa kina mama. Saratani ya tatu ni saratani ya mfumo wa chakula, tunaita esophageal cancer. Kwa wanaume saratani inayoongoza ni saratani ya tezi dume, hiyo ndio imeonekana imeshika hatamu, ikifuatiwa na saratani ya mfumo wa chakula tunaita esophageal cancer. Lakini zipo nyingi ambazo sio kwa ukubwa sana. Kuna saratani ya ngozi, kuna saratani ya utumbo, lakini saratani ya tezi dume na ya mfumo wa chakula nazo zinaongoza sana kwa kina baba.
Na kwa watoto?
Kwa watoto saratani inazoongoza ni saratani ya matezi, tunaziita lymphoma. Kuna saratani ya damu tunaita leukemia, lakini pia na saratani za figo zinaonekana pia kuathiri sana watoto.
Imezoeleka kwamba ukisema saratani zaidi inaeleweka kwa watu ambao ni wazima, sio watoto. Vipo visababishi mbalimbali ambavyo vinatajwa, lakini mtu anaweza akajiuliza inakuwaje kwa mtoto ambaye amezaliwa na siku kadhaa naye anakuwa na saratani?
Kwanza hakuna kisababishi cha moja kwa moja kusema mtu akifanya hichi atapata saratani au akifanya hichi atapata saratani. Lakini kuna zile tunaziita tabia hatarishi, risk factors, ambazo zinaweza zikampredispose, zikamfanya mtu akaja akapata saratani. Lakini kwa asilimia 10 mpaka 15 saratani pia inakuwa ni ya kurithi, inatembea kwenye familia. Kwa mfano kama una baba au mama ambaye amewahi kupata saratani, risk ya watoto wake tunawaita first degree kupata saratani pia ni kubwa. Sasa hivyo pia huwa inawaathiri watoto wadogo. Kuna watoto ambao wanazaliwa wanapata hizi saratani kutokana na tabia zile ambazo wakati mama akiwa mjamzito alikuwa na amekuwa exposed kwenye tabia ambazo zimeleta madhara ya mtoto akiwa tumboni. Lakini kuna zile ambazo saratani zinawapata watoto wadogo kwa sababu ya vinasaba vimetembea kwa watoto, wanakuja wanapata saratani. Lakini hizi zote zinaweza kugundulika kitaalam kwamba ukisema huyu amepata saratani kwa sababu ya kurithi, huyu amepata saratani sio kwa sababu ya kurithi. Kwa hiyo kuna tabia hatarishi nyingi ambazo zinaweza kumdispose zikamfanya mtu akaja akapata saratani. Ila huwezi kusema kwamba mimi nikifanya hichi nitapata saratani. Kwa mfano tunasema moja ya tabia hatarishi, uvutaji wa sigara unaleta saratani ya mapafu, lakini wapo ambao wanavuta sigara miaka na miaka hawajawahi kupata saratani. Kwa hiyo inakuwa ni mkusanyiko wa tabia hatarishi nyingi ambazo baadaye zinaleta effect kwenye vinasaba na humpelekea mtu akapata saratani.
Kwa hakuna njia ya moja kwa moja.
Exactly, yes.
Na kutokana na hilo mtu anafahamu vipi pia hata dalili? Kwa sababu tunaelezwa inawezekana mtu asihisi dalili yoyote kwa sababu hakuna maumivu ambayo atasikia.
Sahihi. So tunasema saratani katika hatua za awali huwa inatokea ni uvimbe ambao hauna maumivu. Kwa nini tunasema saratani ni uvimbe mpaka itakapothibitishwa sio? Ni kwa sababu saratani inaharibu vinasaba. Vinasaba vinapoathirika vinaanza kupoteza ule uelekeo wake wa kujizalisha. Kwa hiyo zile cells zinaanza kujizalisha pasipo mpangilio. Kwa zinapojizalisha pasipo mpangilio, eventually zinatengeneza uvimbe. Kwa hiyo mtu anaanza kuhisi uvimbe. Kwa mfano, wakina mama akijishika anaweza kaona uvimbe kwenye titi, au mtu mwingine anaweza kaona uvimbe kwenye ngozi. Katika hatua za awali uvimbe wa saratani unakuwa hauna maumivu. Ndio maana tunasisitiza sana, unapoona sehemu yoyote una uvimbe, ni vizuri ule uvimbe ukaenda kuchunguzwa, kwa sababu tunasema kila uvimbe ni saratani mpaka itakapothibitishwa sio. Kwa hiyo dalili za awali za saratani zinakuwaga ni kwa mfumo wa uvimbe.
Na vipi kwa upande wa sasa chanjo ambayo zimekuwa zikitolewa, utaratibu wake unakuwaje?
So kwa sasa tunaishukuru serikali imetusaidia sana kuleta chanjo hasa kwa upande wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa sababu kwa mwaka kitakwimu tunapata zaidi ya wagonjwa 10,000 wanaopata saratani ya mlango wa kizazi, na ni saratani inayoongoza kwa kina mama. Sasa kisababishi kikubwa cha saratani ya mlango wa kizazi ni kirusi aina ya HPV, Human Papilloma Virus, aina ya 16 na 18. Kuna chanjo ambazo zilishazalishwa kwa ajili ya kumzuia huyu binti asiweze kupata hiyo saratani ya mlango wa kizazi. Hizo chanjo tunaziita Gardasil 9. Lengo ya hizo chanjo ni nini? Ni kumprevent mtu asije akapata maambukizi ya kile kirusi. Sasa kile kirusi kinapatikana kwa njia ya kujamiana. Katika wanawake 80, 80% ya wanawake ambao wameshaanza kuengage kwenye masuala ya sexual intercourse wanakuwa wako exposed, wanakuwa wanapata hizi infection, hatari za kupata hizi infection.
Hatarini.
Lakini ni 20% tu wanaopata hizi infection wanaenda kupata saratani, kwa sababu ya kinga ya mwili ya mtu inaweza kuvidhibiti vile virusi visimletee maradhi. Sasa chanjo zipo za watoto kuweza kuwalinda wale hasa ambao hawajaanza tendo la ndoa, tunasema miaka 9 mpaka miaka 14. Hizi chanjo huwa zinawasaidia sana kuweza kuwazuia au kuwalinda wanawake wasiweze kuja kupata saratani ya mlango wa kizazi. Tafiti bado zipo nyingi kwa ajili ya chanjo ya maradhi mengine ya saratani, lakini kwa sasa ni chanjo ya mlango wa kizazi kwa mabinti ambayo ndio inatolewa ili kupunguza kasi ya maambukizi ya hivi virusi ambavyo baadaye humpelekea mtu kupata saratani ya mlango wa kizazi.
Na ndio hiyo pekee ambayo ipo pia.
Exactly, ndio hiyo pekee. Zipo ambazo tunazo zile za hepatitis ambazo zinazuia mtu asipate homa ya ini, baadaye ikampelekea akapata saratani ya ini. Hiyo tumekuwa nayo kwa muda mrefu na bado tunaendelea kuzitoa hizo chanjo, lakini so far ni hizo mbili, ile ya homa ya ini pamoja na ya mlango wa kizazi.
Kwa upande wa matibabu ni muda gani unaweza ukachukua mtu kupona, kwa sababu inaelezwa pale ambapo itawaiwa upo uwezekano wa kupona saratani?
Katika hatua za awali, saratani yoyote matibabu yake ya awali ni operation. Tumeshasema dalili ya awali ni uvimbe. Kwa hiyo panapokuwa na uvimbe, wanapofanya surgery, wanapotoa ule uvimbe na ule uvimbe ukapelekwa kwenda kuangaliwa katika maabara, ukaonekana hauna tabia hatarishi, tunasema saratani imeisha. Kinachotokea baada ya kufanya operation tukampa mtu matibabu ya ziada ni baada ya kuona kama kwenye ule uvimbe ulioenda kusomwa kimaabara una tabia hatarishi. Kwa mfano, kingo za uvimbe ule zikiwa ziko positive, manake ugonjwa haujatoka wote, au ugonjwa umeingia katika mishipa ya damu, tunasema vascular invasion, au ugonjwa ule umeingia katika lymph, tunasema yani kwenye lymphatics, zile vimbe kuna mishipa mingi ya lymph ambazo ugonjwa ukiingia unaonekana kwamba chance ya kuwa umetoka eneo moja kwenda eneo nyingine ni kubwa. Kwa hiyo tunapoziona zile tabia hatarishi inatupelekea sasa baada ya kufanya operation twende na matibabu mengine ya ziada. Kwa hiyo kuna wengine ambao tunawapa tiba kemikali, tunaita chemotherapy, lakini kuna wengine tunawapa tiba kwa njia ya x-ray, kwa maana tiba mionzi. Na duration ya matibabu inategemea kati ya saratani na saratani. Kwa mfano, saratani ya mlango wa kizazi matibabu mpaka wiki 8. Saratani ya matiti matibabu yake mpaka wiki 5. Kwa hiyo inategemea saratani na saratani.
Na si matibabu yote ya upasuaji pia ni ya kuchanwa.
Yes, matibabu kwa sasa tunasema ni matibabu ya kuchanwa kwa sababu tunapaswa kuutoa ule uvimbe na tuhakikishe kabisa ugonjwa tumeutoa.
Vipi kuhusiana na teknolojia ya HIFU?
HIFU ni teknolojia mpya ambayo inatumia mawimbi ya ultrasound kwa ajili ya kutibu vimbe, na tafiti zinaonyesha kwamba inasaidia sana kwa zile vimbe ambazo sio saratani. Kwa mfano, kuna zile vimbe tunaziita uterine fibroids, HIFU imeonekana kufanya vizuri sana. Lakini zipo baadhi ya tafiti ambazo si kwa wingi sana wameanza kutumia HIFU kwenye matibabu ya saratani ya matiti. Kwamba wanapotumia ile teknolojia ya ultrasound waves zinaenda kuunguza lile eneo ambalo lina uvimbe. Kwa baada ya lile eneo kuunguzwa, Wanafanya vipimo zaidi kuweza kujua kama cancer cells zote zimeisha au hazijaisha. Tunaelewa kwamba hii ni teknolojia bado ni mpya na so far ni hospitali moja tu ambayo inatibu kwa kutumia HIFU na wanafanya na wenyewe tafiti, nadhani itakuja kutusaidia mbeleni.
Pale ambapo mgonjwa amepata matibabu ya saratani na ikaonekana kwamba amepona, baadaye upo uwezekano wa ile saratani kurejea, na nini huwa kinatokea?
So mtu anapomaliza matibabu ya saratani na tukathibitisha ule uvimbe wa saratani umeisha, huwa hatudeclare kwamba mgonjwa amepona hapo hapo. Tunamweka kwenye kipindi cha uangalizi tunaita follow up, sio chini ya miaka 5. Kwa hiyo kama amemaliza leo matibabu, ataanza kuja kliniki baada ya miezi 3. Akija tunaangalia, tunamfanyia vipimo. Kwanza tunaona kama amepata madhara ya matibabu tuliyompa, lakini pili tunaangalia kama kuna tabia hatarishi zimeanza kujitokeza tena. Kwa hiyo baada ya miezi 3 watakuja, baada ya miezi 6, baada ya kila mwaka. Sasa lengo ni nini? Ni kuweza kubaini kama kutakuwa kuna dalili zinazoonyesha kwamba saratani inataka kurudi. Lakini kuna wale ambao wana historia ya kuwa na saratani kwenye familia. Kwa mfano baba aliwahi kupata saratani, mama aliwahi kupata saratani. Hao inatulazimu twende kufanya vipimo extra ili kuweza kujua kama saratani yao ni ya kurithi au sio ya kurithi, ili tuweze kuwapa zile dawa ambazo tunaziita targeted therapy ambazo zinaenda kutibu kile ambacho kimechochea mtu akapata saratani. Kwa hiyo to declare mgonjwa amepona saratani, at least kwenye zile checkups anazokuja mpaka ipite miaka 5 ndipo tutadeclare sasa mgonjwa yupo cancer free.
Kuna vitu vyovyote ambavyo mgonjwa anapaswa kufuata kama masharti wakati wa matibabu na hata baada?
Yes, masharti yapo. Kwa mfano wakati wa matibabu ambao tunawapa wagonjwa wetu, kwanza madawa ambayo tunawapa yanawaathiri sana mifumo yao ya chakula, kwa hiyo ulaji unakuwa sio mzuri, lakini wengine pia wanadhoofu sana kwa sababu ya tiba. Kwa hiyo tunawatengenezea mfumo mzuri wa chakula, ni vyakula gani ambavyo tunapenda watumie na wawe nakula mara kwa mara, kwa sababu wanapokuwa wanatapika sana wanapoteza nguvu, wakati mwingine wengine wanashindwa kuhimili matibabu. Kwa hiyo tunawapa mifumo mizuri sana ya chakula, lakini pili tunawapa mifumo pia ya kuwa wanafanya mazoezi kwa sababu kuna wengine kweli wakipata chemotherapy wanarudi nyumbani ni kulala tu, wanalala wanazidi kuwa dhaifu. Kwa tunawashauri wale ambao wanapata nguvu kidogo wanafanya mazoezi. Lakini tatu, tunawashauri pia wawe na mfumo bora wa maisha. Kwa mfano kama mtu alikuwa anatumia sana vilevi, tunawashauri waache kutumia vilevi, whether ni pombe au sigara na kutokula vizuri, then hayo ndo masharti ambayo tunawapa. Wale ambao wamemaliza matibabu alkadhalika, tunawashauri wawe na mfumo bora wa maisha, kwa maana ya kula balanced diet, kupata muda mwingi wa kupumzika na kutokuacha kuja kufanya check up mara kwa mara ili kuweza kubaini kama kuna dalili zozote hatarishi za ugonjwa kuweza kurudi.
Jamaa na familia wa karibu wanawezaje kuwa msaada hasa wa mtu ambaye anapitia matibabu haya ya saratani?
Sijakuelewa?
Jamaa ama familia, watu wake wa karibu wanawezaje kuwa msaada?
Ndiyo. So ndugu wanaweza wakawa wa msaada au wanaweza wasiwe wa msaada kwa wagonjwa. Kuna kesi ambazo tunakutana nazo ambazo ndugu wanawashauri vibaya wagonjwa wasije kupata matibabu, labda kutokana na kutokuwa na habari sahihi au taarifa sahihi kulingana na aina ya ugonjwa na matibabu ambayo tunapaswa kuwapa. Kwa hiyo wagonjwa wote tunaowapata huwa tunapenda wagonjwa pamoja na ndugu tuwafanyie counseling waweze kuelewa kwanza mgonjwa anaumwa nini na huduma ya matibabu yake itakuwaje, ili wawe na uelewa sahihi, kwa sababu usipokuwa na taarifa sahihi wengi wanatend kwenda kutafuta misaada sehemu nyingine, ambapo sasa ugonjwa unachelewa na hatimaye unazidi kusambaa.
Matibabu haya yanatajwa kuwa ya gharama. Ni kwa namna gani kama wanasayansi ama watafiti pia mnashauri kifanyike kwa hili?
Ni kweli matibabu ya saratani yana gharama kubwa kwa sababu kadiri teknolojia inavyozidi madawa mengi ambayo yale yanatibu exactly kilichosababisha saratani yanazidi kugundulika.
Tuna dawa zinaitwa targeted therapy, tuna dawa zinaitwa immunotherapy. Hizi zote zinasaidia sana katika kuhakikisha ugonjwa unaisha. Sasa hizi dawa bado ni hadimu sana nchini kwetu na tunategemea zitoke kwenye mataifa mengine. Sasa usafirishwaji, uagizwaji ni dawa ambazo zinakuwa za gharama kubwa. Sasa ili watu wasifike huko, tunasisitiza sana umuhimu wa kuwa unachunguza afya, kwa sababu tunapoibaini katika hatua za awali, operation peke yake inajitosheleza. Lakini mtu anapokuja kuchelewa sasa ndio inakuja kumradhimu kuweza kupata haya madawa ambayo wengi wamekuwa wakifirisika kwa sababu ya matibabu ya saratani.
Mtu ambaye anakuwa ni cancer survivor, tuna kwa uelewa wa kufahamu ile saratani, awali najua ulieleza, lakini ile saratani inakuwa imeondoka kabisa ama bado kuna namna, sijui utaeleza pia kitaalam inakuwaje?
Cancer survivor ni wale ambao walikuwa na saratani wakapambana wakapata matibabu na baadaye wakaja kuwa washindi. Kwa maana sasa wako cancer free. Kwa hiyo tuna masurvivor wengi sana ambao walipata saratani na wamepata matibabu na wamepona.
Kwa ambao maana yake ni kwamba wamepona kabisa.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Na ni saratani zote mtu anaweza akapona kabisa ama zipo ambazo bado imekuwa ni changamoto?
Saratani zote mtu anaweza kupona katika hatua za awali. Inapokuja imeanza kusambaa, imeshaathiri maeneo mengine, uponaji, chance ya uponaji inapungua. Lakini katika hatua za awali saratani inapona kabisa.
Na vitu gani ambavyo unashauri daktari wakati tunakamilisha ili watu waweze kuzingatia?
Yes, ninachoshauri ni kwamba tuwe na utaratibu wa kuchunguza afya. Tunasema afya ndo mtaji namba moja. Kwa hiyo baba, mama, ukiwa na familia yako, tenga moja walau mara moja kwa kila mwaka, aidha baada ya miezi 6, unachukua familia yako, mnakuja mnafanya check up. Check up kwa mfano katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road, kwa kina mama check up ya saratani ya matiti na mlango wa kizazi ni bure. Kwa hiyo unapochunguza afya mara kwa mara, tunaweza kubaini ugonjwa katika hatua za awali na hatimaye matibabu yakawa ni rahisi na mtu akapona kabisa. Lakini tukipuuzia ikaja ikagundulika ugonjwa umesambaa, sasa matibabu yake yanakuwa ni changamoto kidogo.
Naam, asante sana daktari.
Asante sana.